Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum popote pale ulipo. Kwanza tutangulize kukwambia Happy New Year. Wanasema we are back like we never left. Mimi niite nguvu mpya Kaka Zema kama kawaida.
Niko na Tata bana Vincent Voiyoh.
I say Happy New Year baba.
Happy New Year to you.
Mwaka ulivuka vizuri?
Kabisa.
Nasikia ulikuwa kule Moldova, baada ya Moldova.
Naam. Nikaingia sehemu ya Jamhuri ya Czech kidogo, nikatoka Czech nikaingia Japan na sasa nimepanga panga mambo mwezi wa Januari na kuingia Februari.
Aha. Aha. Matumaini yangu pale Japan ulitengeneza mazingira mazuri ya sherehe za Kanamara Matsuri.
Umekosa mara tatu sherehe za Kanamara Matsuri na matumaini kwamba mwezi Aprili tutakuwa kule kuweza kushuhudia sherehe kubwa kabisa Kanamara Matsuri.
Aisee, karibu sana kwenye kambi ya ushindi powered by Mossbets, sehemu maalum pekee ambayo unapata betting maridadi kabisa, na kuna mengi mazuri ya mwezi huu wa Januari. Tunasema kwamba ni Januari, lakini Mossbet watakuwa nakupatia budget booster nzuri kabisa ya mwezi huu wa Januari. Kabla ya kuingia hapo kwa budget booster, mengi yanafanyika Voiyoh kwenye ligi kuu taifa Kenya. Tumeona kwamba watu wanasema kwamba kuna timu na view once pale top of the sijasema timu gani,
Sasa yenye na view once ni green ama ni blue?
blue inasemekana ina view once alafu inarudishwa chini, lakini mara hii kumekuwa na ile raha kwamba tunaona mapambano ya Gor Mahia na AFC Leopards kuweza kuwania kupania ligi na kutoa taji la ligi kuu taifa Kenya.
Of course sasa hivi farasi ni wawili kwa sababu ukiangalia Tusker wameteleza, Kakamega Homeboyz nao hawatabiriki, ukiangalia pia Shabana hawatabiriki. Kwa hivyo pengine tutakwenda hadi sehemu ya mwisho Gor Mahia dhidi ya AFC Leopards katika vita vya kupambania taji, lakini kuna baadhi ya vitu ambavyo unaweza kuangalia na unasema kwamba pengine ni msimu wa AFC Leopards, na kuna mtu aliwahi kunidokezea kwamba imekuwa vigumu sana kwa AFC Leopards kuweza kupata ushindi dhidi ya Gor Mahia. Hata yule kocha wao Fred Ambani alipoingia alipata sare dhidi ya Gor Mahia kama kocha mkuu, lakini mwisho wa siku dabi ya 98 ndio ambaye amepata ushindi, na mara ya mwisho wao na ndugu yake Boniface kupata ubingwa ilikuwa ni mwaka wa 98.
Ndio.
Kwa hiyo ni kama kuna vitu ambavyo vinalandana kuweza yani kuipendelea ama kuanguka upande wa AFC Leopards, lakini ni mashindano mazuri kwamba tunaiona Ingwe nafasi ya kwanza, tena nafasi ya pili tunaona pia Gor, na natumai kwamba labda siku moja iwe kwamba ni debi ya mashemeji ambayo inakwenda kuamua nani atakayekuwa bingwa.
I see. Mshindi wa ligi kuu, na hilo litakuwa patakuwa patama, lakini bado ukiangalia, kwa sababu kama sijakosea dabi itachezwa mwezi wa tatu hapo, raundi ya pili ya dabi kama sijakosea.
Naam. Kitu ambacho
Kwa hivyo ni mechi ambayo moja kwa moja ina uwezekano mkubwa sana wa kuamua mshindi wa ligi kuu taifa Kenya.
FKF wangepanga dabi mapema kwa sababu
Ha? Watu wamalizane mapema.
watu wamalizane mapema kwa sababu hapo mbele baada ya AFCON kutamatika, sasa Kenya imepewa mikoba rasmi, kuna viwanja vinakwenda kufungwa. Kwa hivyo ukisema dabi ipelekwe kule mbele mwezi wa tatu ama mwezi wa nne ama mwezi wa tano, kuna uwezekano kwamba ile Fit Stadium.
Sahihi. Tutakosa Kasarani, tutakosa Nyayo.
Sasa unaona game kama hiyo itakuwa na pressure zaidi, si game ambapo utapeleka Bukhungu ama utapeleka Machakos.
Ama dabi labda itakuwa mechi ya ufunguzi wa Raila Odinga Stadium.
Hatujui. Lakini sidhani kama pia wale wasimamizi wanaweza kuchukua nguvu wapeleke mechi ya mashemeji dabi atifungue Raila Odinga Stadium. Hata kama ni mimi siwezi kukubali kwa sababu itakuwa ni mechi ya pressure kwanza.
Bora. I say.
Mechi ya kufungua Raila Odinga Stadium maybe ikuwe friendly, but hii itakuwa ni game ambayo iko stakes are high, pressure iko juu, yule atakayefungwa anajua hapa ligi imeenda.
Okay.
So ukipeleka mechi kama hii Raila Odinga Stadium, unaweza anza upya.
Aisee, ni mapambano tu ya mashemeji hawa Gor Mahia pamoja na AFC Leopards, kila mmoja akiwa pale juu, mwingine anapanda na shuka, mwingine anapanda na shuka, ili mradi tu kifika basi mwisho mwisho wa msimu tutajua ni nani ambaye anatoa taji la ligi kuu taifa Kenya. Lakini tutoke kwenye soka la wanaume twende kidogo kwenye soka la kinadada.
Naam.
Zungumzia mashindano ya taifa bingwa barani Afrika kwa timu za kinadada. Timu ya Harambee Starlets imeweza kuwekwa kwenye kundi A dhidi ya Senegal, dhidi ya Morocco na Algeria kwenye mechi za AFCON mwaka huu.
Mi naweza kusema kwamba ndio makosa ya kukaa nje kwa kipindi kirefu baada ya miaka kama 15, 16, Starlets wanarejea katika mashindano ya haiba kubwa, lakini hata ukiangalia jinsi ambavyo makundi yalikuwa yanapangwa ama timu ambazo zimefuzu, inakuonyesha dhahiri kwamba hakuna mnyonge, na labda utakosa Senegal.
Naam. 16 haswa. Naam.
Huku unaangukia Zambia ama unaangukia Cameroon ama unaangukia Nigeria ama hata unaangukia timu kama Malawi ama hata timu kama Ghana, timu kama Mali.
Na kina Nigeria au
Kwa hivyo ndani ya timu ambazo zimepangwa za WAFCON hakuna timu ambayo ni mnyonge. Cha msingi ni jinsi ambavyo wanadada wetu wataandaliwa, watafanyaje, watakwenda kambi wapi, wataingia kambi lini.
Unajua mshtuko wa mashabiki Voiyoh ni ule kusema kwamba wameona majina Morocco, wameona majina Algeria, wameona majina Senegal, wana ile kwamba miamba wa soka Afrika tutatoboa kama Kenya.
Naam. Sisi Kenya tushazoea kumfunga Mwarabu, tushamtoa Tunisia na Tunisia alionekana kuwa na viwango vya juu kuizidi Kenya, hiyo timu ya Starlets.
Sahihi.
Lakini mwisho wa siku ni kwamba mimi kwa mtazamo wangu naweza kusema kwamba ni fair group ama fair pairing kwa vikosi ama kwa timu ya Beldine Odemba kuelekea katika michuano hiyo, kwa sababu kama ni Morocco tushacheza naye mechi ya kirafiki mechi mbili, kama ni Algeria tushacheza naye. Sasa mpinzani ambaye anaweza kuangaliwa hapo ni Senegal, kwa sababu ukiangalia mataifa Afrika Magharibi mara nyingi wachezaji wao wanaonekana kwamba wana mili mikubwa.
Mili mikubwa mikubwa na
Angalia vile vile timu kama Zambia, timu kama Malawi mara nyingi wanakuwa na mili mikubwa na inakuwa ni tatizo, ni changamoto. Kwa hivyo kama ni Algeria tunaweza tukamudu, Morocco pia tunaweza tukamudu. Changamoto kubwa ni kwamba mechi ya kwanza kufungua mashindano ni Kenya dhidi ya Morocco.
Morocco. I say patachimbika, lakini na imani kwamba Harambee Starlets basi hawatatuangusha kama mashabiki wa soka la Kenya, hususan soka la kina dada.
Kina dada.
Lakini kikubwa kabisa, mtazamaji, usisahau kwamba tuko ndani ya KambiYaUshindi. KambiYaUshindi is powered by Mossbets. Unaweza ukaingia pale kwenye mitandao yetu ya kijamii, lakini kikubwa kabisa, kwa sababu tuko ndani ya mwezi wa njaa, mwezi wa mateso, mwezi wa kwamba kila mmoja hana, ndio maana hapa Mossbets wanakupatia budget nzuri kabisa, budget booster ya Januari. Watu 100 kila siku, kila mmoja anaondoka na shilingi 250. Kikubwa kabisa, unacheza na 20 bob au zaidi kwenye ile akaunti yako ya Mossbets, alafu unakuwa miongoni mwa wale ambao kila mmoja kwa watu 100 anaondoka na shilingi 250. Lakini awali ya yote hakikisha kwamba una akaunti yako ya Mossbets, alafu unaweka beti za kwako pale, kama ni mchana, kama ni usiku, yani kila siku vile unavyoendelea kuwekeza, unavyoendelea kuweka beti yako, basi Mossbets wana uwezo wa kuweza kupatia boost nzuri kabisa. Tunasema kwamba ni budget booster ya hii Januari ndani ya KambiYaUshindi powered by Mossbets Kenya. Tutakuwa tunakufahamisha wewe ambaye unatazama sasa hivi nafasi yako pia ya kuwa miongoni mwa hawa watu 100 ambao kila mmoja anaondoka na shilingi 250. By the way, hii ni kila siku 20 bob au zaidi. Unaweza ukaweka mchana, ukaweka usiku, lakini kila siku kuna watu 100, kila mmoja 250 bob. Tunakupatia booster ya hii Januari. Tukitoka kwa masuala ya soka la kina dada WAFCON, twende kwa AFCON.
Naam, naam.
Ilitamatika majuzi tu ama juzi tu, na unaweza ukasema kwamba mengi yamefanyika, lakini awali ya yote kabisa, Voiyoh, tuzungumzie maandalizi na jinsi ambavyo kitu gani ambacho ulikiona kuanzia opening ceremony mpaka pale wakati Sadio Mane anapewa lile kombe na rais wa shirikisho la soka Afrika Patrice Motsepe.
Naam. Naam. Nafikiri kiukweli Morocco walifanya uwekezaji mkubwa na pengine kwa wengi itahuzunisha sana kwamba hawakupata taji. Wengi walifikiri kwamba baada ya miaka 50 kwa Morocco kuwa na ukame ule wa kutopata taji, yani dry spell, ni kwamba mara hii wakiwa wenyeji wakifanya uwekezaji mkubwa kwenye miundo msingi ya kulea vijana na pengine kushinda ile Arab title, kushinda CHAN, yani kulikuwa na kutofukutwa kwamba Morocco ingelikuwa ni wakati wao kuweza kupata ushindi. Nikurudisha nyuma katika makala iliyopita kule maeneo ya Ivory Coast, nafikiri ni baadhi ya makala ambao watu wengi sana pengine walitakia mwenyeji kupata taji kwenda kuipiga Nigeria kwenye final.
Ivory Coast, naam. Naam.
Na lakini mara hii imekuwa ni kama tofauti kidogo. Kuna watu ambao wamekuwa yani hawajasupport yule ambaye ni host.
Naam.
Kutoka mechi ya kwanza kumekuwa na manungunuko hapa na pale. Ulisikia vile kocha wa Tanzania Gamondi alisema Morocco anabebwa, kuna dhana kwamba Morocco ni kama wanatafutiwa washinde cha lazima. So psychologically hata kama walikuwa kwamba Morocco ni wazuri, tayari mambo kama haya yanatoa kwenye mchezo, yanawaathiri kisaikolojia. Lakini Morocco kwa viwanja tumetembea Agadir, tumetembea Tangier, tumetembea Marrakech, tumetembea Casablanca. Kiukweli Kiuandalizi walifanya vizuri, lakini tuseme tu kwamba kimchezo yani iliwakataa na pengine watu wengi hawakuwapatia ile support ambayo inahitajika, pengine kwa sababu ya masuala ya awali ya kihistoria. Tunakumbuka wakati wa fainali za kombe la dunia mwaka 2022 kule Qatar, kuna baadhi ya mambo ambayo yalitokea Morocco, baadhi wakasema Morocco haipo Afrika, wengine walisema sisi hatuhitaji support yenyu Sub-Sahara Africa.
Sasa kwa sababu wewe
So wakaiweka kwenye moyo wakaiweka kwenye moyo. So, kuna kachuki fulani baina ya Afrika Magharibi, Afrika Kusini, Afrika ya Kati na Afrika Kaskazini. Utapata kwamba kama ni Algeria, watu wengi wataki Algeria ishinde. Kama ni Misri, awali tuliona kulikuwa na chuki fulani kuelekea kwa Misri kwamba ni timu ya ofisi. Ni kitu ambacho kinaiandama Morocco, na nafikiri itakuwa vigumu kwa Morocco kuweza kupata taji kama wao ni wenyeji. Pengine sasa wakuja Afrika Mashariki kama walivyofanya CHAN, washinde wakiwa wao ni wageni katika mashindano, lakini kiuandalizi tumeona treni zile za mwendo kasi, tumeona mabasi, yani tumeona kila kitu sahihi kabisa kwa uandalizi.
jet, machopa, kila kitu Hata nini walikuwepo Picha zilikuwa zikiletwa za kamera, ulikuwa unapata watu wameletwa picha
Nani? Wale unasema mashallah.
Mathna wa thulatha rubaa wale, najua ulikuwa unasikia raha ukiona picha kama zile.
Picha nzuri, wamependeza, na wacha tuone World Cup itakuwaje mwaka 2030. Watakuwa wenyeji, wanatengeneza viwanja, wametengeneza miundo msingi ya kuhakikisha kwamba wako vizuri kisoka. Ni vile tu labda bahati haijakuwa upande wao.
Tu zero in kwenye mechi yenyewe ya fainali, dakika 120 ambazo zilichezwa kwenye mechi ile. Tukio kubwa ambalo mpaka sasa nazungumziwa ni jinsi mwalimu wa timu ya taifa ya Senegal aliweza kuambia wachezaji wake tutoke uwanjani baada ya dakika za mwisho mwisho pale kuweza Morocco kuweza kupewa penalti, kitu ambacho kilimfanya mpaka Sadio Mane ikabidi sasa aashirie yeye kwamba wachezaji wenzake warudi wacheze mechi.
Naam.
Kitu ambacho moja kwa moja unaweza ukasema kwamba ndio matukio ambayo yanazungumziwa, ndio tukio ambalo mpaka sasa hivi liko kwenye vichwa vya watu na litaingia kwenye vitabu vya kumbukumbu.
Kwanza tukongoli maamuzi ya refari kutoka DRC, Jean Jacques Ndala, kwamba alifanya maamuzi na je, alikuwa ni maamuzi sahihi ama yalikuwa maamuzi ya ovyo? Yalikuwa ni maamuzi ambayo ndio yanaweza kuwa maamuzi tata, lakini kwa wengi ukitafsiri zaidi utapata kwamba maamuzi yake yalikuwa correct. Kwanza penalty ambayo alipeana kwa Morocco ilikuwa correct penalty, lakini Senegal wanalia kwamba mwamuzi Jacques alifutilia mbali goli lao la mchezaji Pape Sarr ambalo lilistahili kwa mtazamo wao lilikuwa halali, na wanauliza mbona VAR haikuenda kuangalia.
ambalo lilikuwa linafaa kuwa halali kwa mtazamo wao. Naam.
Kuweka mambo sawa kwamba referee kabla bao kufungwa alikuwa ashapuliza kipenga, na kwa namna hiyo kama referee alikuwa ashafanya uamuzi kabla bao kufungwa, VAR haiingilii.
Naam. Unanikumbusha tukio moja tukiwa kama sijakosea ni uwanja wa Kisumu, ilikuwa mechi ya kombe la shirikisho, Shabana dhidi ya Kakamega Homeboys, ilikuwepo pale Kisumu.
Naam, ndio.
Faulu ilifanyika, mwamuzi akapuliza kipenga, lakini mchezaji akafunga na mpira uliishia hapo.
Naam, lakini mchezaji wa Shabana akaenda akafunga. Sasa ni matukio kama hayo, wengi wanamkashifu refa Jacques Jean Ndala, lakini tayari unajua tayari kulikuwa na mazingira ambayo yalikuwa yashajengwa katika mawazo ya watu wengi, kwanza kutoka kwa timu pinzani ambazo zilicheza na Morocco awali, zungumzia Tanzania, na kabla ya fainali kocha wa Senegal Pape Thiaw alikuwa ashalalamika kwamba tujapewa maandalizi mazuri, hatukupewa usalama.
Aha. Mzungumzia kina Tanzania oh.
Tayari alikuwa anatuma ujumbe kisaikolojia kwamba tunakwenda kucheza na mpinzani, lakini dunia angalieni.
Kisaikolojia.
Alafu mambo kama haya yanatokea, yanasema sasa anda tuliwaambia hawa watabebwa. Lakini nafikiri kocha Pape Thiaw wengi watamlaumu, lakini alifanya kitu kikubwa sana ambacho kilisaidia timu yake, kwa sababu hatua ya kutoka uwanjani iliwasumbua sana Morocco, na wengi walikuwa wanashangaa itakuwaje, kwa sababu mechi ni 0-0, mshindi angeamuliwa vipi?
Na kurejea ndio. Naam.
Unajua kama Morocco angekuwa anaongoza goli 1-0, hapo ungesema sasa refa na jambo la kumaliza mchezo, mchezo umeisha, wapinzani wamekataa kucheza, sasa tunaamua mshindi kwenye baada ya dakika 15 ama dakika 30 kama mpinzani arejee uwanjani, lakini mechi ni 0-0.
Hapo ningesema
Unapata kwamba ni swala ambalo liko kwa Afrika, wengi wanaandamana kwa ajili ya kutafuta haki, kwa sababu ukitafuta haki kwenye meza kwa mazungumzo ni vigumu sana kupata haki. Kwa hivyo ilikuwa ni swala la kuboycott, sisi hatuchezi bana,
Kuna wadau wa soka wanasema kwamba Senegal pia nao walikuwa wajanja kwa sababu labda kuna vitu walikuwa wameacha kule dressing room.
tuongeze dawa,
Sasa ile kuingia kule ndani wakasema kwamba oh, jamaa kuna mahali hatujagusa, twende tukagusa alafu turudi uwanjani.
vitu vya kupuliza vile.
Lakini Papo hapo tuzungumzie Sadio Mane.
Naam, hiyo ni player leader na kiukweli ame sign out vizuri katika mashindano ya AFCON kwa sababu yeye mwenyewe alieleza kwamba hii ndio AFCON yake ya mwisho.
Naam.
Na baada ya hapo amesema kuna vitu vikubwa zaidi ya mpira. Hataki tu watu wamkumbuke kama mchezaji bora wa soka, lakini anataka watu wamkumbuke na wamjue kama mtu ambaye pia ni binadamu, mtu ambaye pia ana ubinadamu, mtu ambaye ana hisia, mtu ambaye ni mkarimu.
Naam. Ana hisia, yani naam.
Na tumeona kule nyumbani kwao Bombali mambo ambayo amefanya, amejenga shule, amejenga hospitali, na ndio kitu ambacho kinakwenda kumweleza kama Sadio Mane. Lakini unapata kwamba ako na ile exposure, aliingia bara Ulaya mapema.
Naam.
Anajua matukio kama hayo. Ni mchezaji ambaye amecheza katika haiba kubwa ligi ya EPL, amecheza katika klabu bingwa barani Ulaya. Kwa hivyo ana ufahamu kidogo, lakini pia zungumzia mchango wake El Hadji Diouf, manake tulimuona akitoka anapiga simu, anajaribu kumshawishi Sadio Mane, shawishi wachezaji wenzako warudi.
Naam. Urudi uwanjani.
Tuliona kocha wa zamani wa Black Stars ya Ghana, kocha wa zamani wa DRC na legend wa michezo wa soka Afrika Claude Leroy, pia naye alitoka kwenda kumzungumzisha Sadio Mane.
Afrika, naam. Kwanza yeye ndo alikuwa mtu wa kwanza kuweza kumkumbatia Sadio Mane na kuweza kuzungumza naye.
Na papo hapo nilijua hapa itabidi Claude Leroy amshawishi Sadio Mane kwamba jamani, hii itawaletea balaa, na kiukweli ingewaletea balaa, wangepigwa faini, na pia sio tu kwa Morocco na sio tu kwa Senegal, ingekuwa picha mbaya sana kwa mpira wa Afrika. Kwa hivyo Sadio Mane kwa tukio ambalo amefanya hapo anastahili kupewa player of the year kwenye awards za Afrika.
Naam.
Anafaa hata kuwa kwenye orodha ya top 3 ya Ballon d'Or kwa sababu amesave image ya football, amesave image ya Afrika.
Mbele ya rais wa FIFA Gianni Infantino.
Kwa sababu Kaka Zema, imagine mpira mbele ya umma, wazungu wanatazama na jinsi ambavyo akina Jamie Carragher wamekashifu AFCON, wale pundits wa Ulaya wamekashifu AFCON. Ingekuwaje kwamba fainali haijaisha? Ingekuwa kama ni mpira wa Jobo na St Anthony Kitale.
Wanasema secondary school games huko.
Sasa tucheze fainali vipi?
Imekuwa Naiboys na Gor.
Mechi haishi bro. Na hii ni fainali. Unajua kama Naibos na Gor tunaweza kusema tutacheza siku nyingine. Fainali tutacheza lini?
Lakini matukio hayo yote Voiyoh, sisi kama Kenya ambao tutakuja kuandaa michuano hii inayokuja mwaka ujao na tukiwa pamoja na Tanzania na Uganda, lazima kuna vitu kama taifa tunafaa tuwe tumejifunza, tunafaa tuwe tunabeba, tunafaa tuwe tumechukua kuhakikisha kwamba maandalizi ya AFCON ijayo yawe na ubora zaidi kuliko ya mwaka huu.
Naam. Ni vigumu kuizidi Morocco kwa ajili ya maandalizi ama kwenye maandalizi ya AFCON. Lakini tunaweza tukajaribu.
Sahihi.
Hususan kwa sababu kwamba ni mataifa matatu ambayo yameungana kuweza kuandaa. Kwa hivyo hakuna usafiri sana kutoka tuseme mji kutoka Nairobi kwenda Kakamega ama kutoka Nairobi kwenda Eldoret, japo mji wa Eldoret ni mojawapo ya miji ambayo ipo katika orodha ya kuandaa mitanange ya taifa bingwa Afrika mwaka ujao. Kikubwa ni kwamba Morocco wametuzidi kwa sababu wao wana tabia za kiulaya Ulaya, kwa sababu wanapakana pia na mji wa Sevilla ambao uko nchini Hispania. Kwa hivyo tabia zao kidogo wana ile nidhamu, wana yani mambo yao yamenyoka. Nafikiri ni baadhi ya mambo ambayo tunastahili kujifunza. Sisi hatuna treni ya mwendo kasi, pengine kutoka Dar es Salaam kuja Nairobi itawasumbua sana. Kwa hivyo kama ni shabiki ako Nairobi na timu yake imetoka Nairobi inafaa icheze robo finali Tanzania, lazima atumie barabara ama atagharamika safari ya ndege.
Na ndege.
Kwa hivyo ni changamoto, lakini tunasema tuko hapo, lazima ichezwe kwa sababu imechezwa katika mataifa, imechezwa katika taifa la Ivory Coast, na si kwamba Ivory Coast inaizidi Kenya.
Tuko hapa. Lazima ichezwe.
AFCON imechezwa Gabon, imechezwa Equatorial Guinea, imechezwa katika mataifa ambayo sisi Afrika Mashariki tunayazidi.
Mchezo Zambia.
Kwa hivyo zile fukuto fukuto hapa na pale, maneno kwamba Afrika Mashariki haina miundo msingi ni kejeli na pia hayafai kabisa. Tunakemea.
Tunakemea mapepo kama hayo, tunasema riswa shagala balaga, riswa shindwe kabisa.
Shetani ashindwe.
Lakini kikubwa kabisa mtazamaji, bado tuko pale pale kwa kambi ya ushindi budget booster nzuri kabisa hii Januari, tunakuokolea shilingi 250 na sio peke yako, yani watu 100 kila siku, watu 100 kila mmoja anaondoka na shilingi 250, 20 bob au zaidi pale kwenye akaunti yako ya Mossbets, una bet nayo na unapata nafasi ya kuwa miongoni mwa hao watu 100 ambao wanapata shilingi 250. Kama ni usiku, kama ni mchana, weka mkeka wako. The more unavyoendelea kuwa na mkeka wako mzuri, ndio nafasi yako kupata Januari, yani budget booster ya Januari inakuja vizuri kabisa ndani ya kambi ya ushindi. Nataka tumalize malize.
Na hapo hapo kwa hiyo boost ya Januari ni kwamba wale ambao ni washindi Pesa zao zinaingia saa 8 kila siku Hii ina maana uko na nafasi ya kuplan dinner unakula nini ama supper unakula nini.
Aha. mchana. Na kama kuna games zinaanza saa 9 hivi, utakuwa na nafasi ya
Bas unaweza kuweka mkeka mwingine. Yaani saa 8 ndani ya Mossbet unapata mpunga wako mapema.
I say.
250 bob. Unajua unaweza kupanga budget kama mtaani kwetu Ngwaro. Unaweza chukua githeri yako ambao avocado.
Si uliniambia ulihama Ngwaro bro?
Ni kwetu bado niko Ngwaro. Githeri yako ya 50 hapo, mafuta taa hapo, fare ya kwenda kibarua, 250 mzee umejipanga.
Mama Fua.
Mama Fua. Mama Fua na 250.
Anyway, wanasema Carrick on the wheel.
Carrick anapiga Pep Guardiola. Ni kama Carrick mwenyewe ana DNA ya Alex Ferguson. Yani from nowhere Manchester United ina outplay timu ya Manchester City. Manchester City ambayo imemsajili Antoine Semenyo kutoka Bournemouth.
Naam.
Tunamjua Antoine Semenyo uwezo wake.
Ndio.
So ubavu wa kulia una Antoine Semenyo, ubavu wa kushoto una Jeremy Doku, kuna Haaland, kuna Bernardo Silva, kuna Cherki, kuna Rodri,
Kushoto kuna Doku, katikati kuna Haaland, nyuma ya Haaland alafu kipa kwanza.
Donnarumma.
Hey.
So hii sijui tunaweza tuweke. Mimi kuna timu huko Tanzania iliwahi kuweka matokeo kwenye billboard. Nafikiri Yanga ilipiga Simba. Ilikuwa magoli 6-0 ama 1.
Ilipiga Simba 5-1, 5-1.
5-1. Matokeo ya kuwekwa kwenye billboard.
Kweli?
Sasa haya matokeo ya Manchester United, kama kuna billboard pale katika jiji la Manchester.
Mbili tu.
Yeah?
Bao mbili tu.
Tulia, walikuwa wapigwe 5 wale.
Zikafutwa. Tatu.
Ngapi ziligonga post? Walitoa 3 kwa namna ya offside. It's okay, 2-0 sawa, haina shida. Kama kuna billboard katika jiji la Manchester, iwekwe video iwe inajirudia tu.
Toka hapa.
Inajirudia tu.
Lakini hii ina athari gani kwa Manchester City kuweza kuona kwamba wanaenda kupania ubingwa ligi kuu taifa Kenya? Ukiwazungumzia hivyo, Aston Villa pia na wao waliweza kupoteza alama baada ya kupigwa 1-0 dhidi ya Everton. Arsenal pia wakapoteza alama baada ya sare 0-0 dhidi ya Nottingham Forest. Pale juu the top 3 unaweza ukasema kwamba wote wali drop points.
Kikweli hapa ndo ligi inaanza. Yule ambaye alipata points zake first leg ako na afadhali. Hapo ndo unapata kwamba Arsenal iko na afadhali. Kwa sababu gani? Wapinzani wa Arsenal katika mbio za kutafuta ubingwa bado wana drop points. Hata kama Arsenal ina drop points, Man City bado iko na nafasi ya drop points, Aston Villa ina drop points, Chelsea wana drop points, Liverpool bado wana drop points. Kwa hivyo unapata kwamba second leg inakuwa ni vigumu kabisa. Timu zinapambania top 4. Angalia jinsi ambavyo Manchester ilicheza. Hakuna mtu alitarajia display kama hiyo kutoka kwa vijana wake Michael Carrick, japo ni kaimu kocha na ni wachezaji wale wale ambao walikuwa chini ya kocha Amorim. Unapata kama timu kama Burnley iko chini kule lakini ina draw na Liverpool. Unapata timu kama West Ham pia iko chini kule lakini inaipiga Tottenham katika uwanja wa Tottenham Stadium. So ina maana kwamba second leg inakuwa kwamba timu zina struggle for survival. Kuna timu ambazo zina malengo ya kumaliza kwenye top 4, angalau kama hatupati ubingwa basi tumalize kwenye top 4 tuende katika mashindano ya bara Ulaya. And that's why unapata Liverpool ina draw na Burnley. Na hii ina maana kwamba Man City kwenda kupigwa na Manchester United ni afueni kubwa kwa klabu ya Arsenal. Though Arsenal nao wana draw na Nottingham Forest ambayo pia iko pale chini, ni kwamba City wanaweza kupunguza ile gap dhidi ya Arsenal, lakini ni kwamba aibu ni kwamba matatizo ni kwamba City bado hawako katika ile form yao ya kusema wanaweza kuenda mechi 5 mfululizo.
Naam. Wako na Wolves weekend.
Watapiga Wolves. Lakini Wolves pia watakuja na nguvu kwamba tunahitaji kusurvive kwenye ligi, tunahitaji kusurvive relegation.
Ushindi huu labda utakuwa ni kama tishio kwa Arsenal ambao watakuwa wanakutana na Manchester United weekend. Hii ni kusema kwa moja kwa moja endapo Man United basi wanawapenda bado Manchester City watawapigia Arsenal.
Hiyo haina shida. Hakuna mtu ambaye anasaidia mwingine.
Kila mtu ashinde mechi zake.
Tusidanganyane. Manchester United wanapambana kwa sababu ya njaa yao, wanapambana kwa sababu ya matatizo yao ya ndani, kwamba tumekuwa na changamoto zetu, basi tupambane tumalize kwenye top 4. Na that's why United itakwenda kwenye game ikiwa na confidence kwamba tumepiga Man City. Lakini hata kama Manchester United itapiga Arsenal, inaweza katokea. It's not a guarantee kwamba Man City nayo itapiga Wolves.
Wolves, naam.
It's not a guarantee kwamba Man City wakipatana na timu kama Burnley wataipiga. Tishio la kwamba Arsenal anakwenda kupata ubingwa ni kwamba Man City nao wanachechemea.
Na Aston Villa pia na wao wanachechemea baada ya Everton walipigwa nyumbani, wanasafiri St James's Park dhidi ya Newcastle United.
Sasa kitu ambacho maybe watu wengi hawatakubali ni kwamba Aston Villa haiongelewi. Na Aston Villa tumeipata juzi, nafikiri kuna game alikwenda kuipiga Manchester kabla wapigwe na Arsenal. Nafikiri walikuwa wamekwenda game.
Kuna mechi walipiga Arsenal kwanza kabla ya kupigwa na Arsenal.
Yes. Yes, walikuwa wamekwenda 11 matches Bila kupoteza.
Bila kupoteza, naam.
So hiyo inawapatia Aston Villa edge kuliko Man City ama kuliko Arsenal ama kuliko timu kama Chelsea katika vita kufukuzia Arsenal pale mbele. So Aston Villa pia watu wasiipuuze, ni timu ambayo ina kocha mzuri, ni timu ambayo kocha wake ni very tactical na anaweza kusema kwamba ni miongoni mwa makocha duniani ambao wako underrated. Mr. Good Evening. Huyo ni kocha ambaye anaweza kupiga 5 matches bila kupoteza. Na kama anaweza kufanya vile na Arsenal ambayo inapoteza game dhidi ya Nottingham Forest ama inateleza dhidi ya Forest, Aston Villa bado wako kwenye picture ya kuendea ubingwa.
Bado wako kwenye picha kuendea ubingwa Aston Villa, kauli yake Tatea bana Vincent Voiyoh. Lakini kwa sasa hivi nataka tuende kwa captain wetu kule mitaani tuweze kujua kitu gani leo hii Captain Isaboke kwenye kambi ya ushindi pale na wadau watazungumza nini, alafu tukirejea tutakuwa tunakafunga kwa siku ya leo.
Eyo ni aje ni aje, karibuni sana Kambi ya Ushindi. Unajua watu wengi wanafikirianga maneno peke yake ndio inatengenezanga poetry, lakini leo tunataka tuwaprove otherwise, kwa sababu even motion creates poetry. So leo hapa hivi ndani ya Kambi ya Ushindi tuko na game ya one on one katikati ya Cliff na Brayo. Who's going to come out the winner? Let the games begin. Ready, player one, Cliff. Player number two, Brayo. Alo. So nani anacheza wa kwanza?
Mwenye
Mwenye ball ni nani? Brian ndo mwenye ball. So haya sawa, Cliff amesema yeye ndo mwenye ball.
ball ni huku, ball ni huku. Mimi kwanza tu.
So na game ianze na iwake, twende sana. Brayo, twende kazi. Alo. Wanasema wingspan mwenda, lakini ai ai, mpira umekuwa mwingi na ukatoka nje. Twende sana. Height itakuwa advantage. Wanasema ngawezi teach height kwa bake, lakini skills unaweza fundisha. Nani ndiye ako nayo? Is it Brian? Is it oof. Bado bado. Wasemanga akili ni nywele. Umecheki hiyo? Lakini haina noma.
Huwezi nianika hivyo nimeingia katikati ya game bwana. Huwezi. And one.
Alo.
Yeah.
3-2, game imeanza kuwa tight hapa.
Pole pole tu.
Brian anasema Cliff ako na uzito.
Eh, size.
Unadhani watu warefu hiyo urefu yote ni nini wamebeba?
Ni masiko, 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 mas.
Alo, back him up, back him up.
And one. That's a foul.
And one.
That's a foul.
It's a foul. Tunajua foul zikianza kutokeanga. Pressure, pressure, what pressure?
Scores ni
Scores ni 3-2.
3-2 favor.
Favor of ooh.
Oh! Aya. Hey, inaweza endea Brayo hatujui.
Huh?
Shiftiness. Amjui oh. Mmoja amecheza 3x3 Kenya team.
Walai.
Walai, na ndio hiyo.
3x.
Kenya team bwana. Yeah?
Aya, noma sana.
4.
3-4. Kijana mshifti.
Fucking good. Ay.
Anainuka mzuri though.
Akona hiyo midi. Yeah?
The midi committee, easy money.
Oi. Mas, mas. And one. Fucking good. Hapo sana msaizi.
Ups.
Kilebron.
So amesema mmoja atumie nguvu, mwingine atumie skill.
Aha. Mwingine atumie skill.
So back him up. Which one wins? Skill?
Bana, unapiga gani? Mimi nikaenda skill.
I pick skill every day.
Mimi naenda skill.
Skill every day.
Oh, ah, hiyo tu. Hiyo tu.
Hiyo ni nilikuwa mbaya sana hii game, ni vile watu hawezi watu wa, defense matata.
Ndio. We.
It could fall for anyone. Ni 5-4.
5-4. Huwezi jua.
Nice.
Inaweza isha na hii. Akipiga 3, I decide, ah, imeenda, imeenda.
One zote. Ai, meenda.
Yaani imeenda. Ah, one possession. Shiftiness.
Ah.
Back good. Come on. Yeah. Bro amesema hii skill ni ya midi tu, si ya kudrive ndani.
The fa bounce. Amedrive kadhaa.
Block inaweza ichukuliwa, inaweza chukuliwa huko juu.
Ai. Ipanguziwe kwa
Oh, yeah, game done.
6 1 1 1 1 1 6.
Oh, 1-1. Eh.
Still anybody's game, my boy. Itabidi chase off the line.
6-4. Favor Cliff.
Chase him off the line.
Nikaa tunaenda na hiyo. Oh, done.
And the game is over.
Oh.
My guy wa Masa hapa amesema I'm just going to apply a little bit of skill and I'm going to kill the game.
Hey, Cliff. Hey, Nini?
Na hivyo tu ndo Cliff amebeba game. I tell you, look at that, look at that. Na ameiash kwa shoulder zake. Yo, big up sana.
Ah.
No man, no man, no man.
Bro, good game, good game.
Ah.
Good game.
Another time. Kwa kila kitu yenye unadu manze, wanasemanga lazima tu practice responsible betting. Usitumie pesa ya school fees, usitumie pesa ya supper, usitumie pesa ya chama. Above all manze, make sure kila kitu yenye umefanya umefanya, ndio yenye imebaki utumie kwa betting. Karibu Kambi ya Ushindi siku zote. Alo, utanisongeshea rimu hivi.
Kauli za wadau wakiwa na captain wetu hapa wa Kambi ya Ushindi moja kwa moja. Lazima unapobet ukuwe responsible, na ndio maana hapa ndani ya Kambi ya Ushindi tunakuambia kwamba unapopata hiyo 250 bob kwa watu 100, hakikisha kwamba hiyo booster unaitumia vizuri. Unaweza ukaendelea kubet, ama kama kuna mahali pameumia unaweza ukajaliza. Voiyoh, kuna mengi ambayo yanakuja, lakini kikubwa kabisa kama tulivyosema, kwa haraka haraka tu game za Premier League ambazo zinachezwa hii weekend, kwa haraka haraka tu tuanze na West Ham Sunderland,
Naam. Hapo wachezaji wa Sunderland wa AFCON watakuwa wamerudi. Wekea Sunderland kupata ushindi.
Burnley Tottenham,
Hapo Tottenham wanapata ushindi.
Fulham Brighton, Manchester City Wolves, Bournemouth Liverpool,
GG. Wekea Man City kichwa. Wekea Bournemouth kupata ushindi.
Brentford Nottingham,
Brentford Nottingham, wekea Brentford kichwa.
London Derby Crystal Palace Chelsea, Newcastle Aston Villa, Everton Leeds, Arsenal Manchester United.
Chelsea kupata ushindi. Aston Villa kupata ushindi. Leeds kupata ushindi. Wekea Manchester United kichwa.
I say, mimi leo sigusi popote hapo.
Wewe ni mwoga.
Ah, sigusi leo nitagusa.
Wewe ni mwoga. Kati ya Arsenal na Manchester unaekea gani? Ona sasa.
Wekea tu Arsenal kichwa basi.
Kichwa gani?
Anyway, imependeza bro.
Imefurahisha.
Fahari yetu kuu kwa nawe mtazamaji siku ya leo, lakini makubwa zaidi bado kwa sababu Kambi ya Ushindi inaendelea. Kumbuka it's powered by Mossbets Kenya. Hakikisha kwamba unapowekeza, unapobet, unakuwa very responsible. Mimi niite Nguvu Mpya Kaka Zema kwa niaba ya mwenzangu Tatea Bana kwa leo.
Pa, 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 pa.
Tata.